Mwanangu raundini kutana na kupiga mara tano mfululizo.
Oh, asikia basi mshikaji wangu.
Nielekeze mwanangu. Kuna mapya?
Unamfahamu kweli kuna demu moja anaitwa Latifa?
Latifa, Tifa, Tifa gani?
Kuna demu moja anaitwa Latifa anakaa mtaa wa pili pale kwa Mama Sabi.
Kwa Mama Sabi, karibia kwa Mzee Majaliwa kule.
Ana blaza yake hivi sheishe hivi ndevu saratano hivi.
Ya, kama namfahamu hivi, kwani kafanyaje mtaani?
Sasa ipo hivi. Yule demu mwanangu ananielewa kichizi, ananielewa kinyama.
Oya, usiniambie.
Basi taarifa ndo hiyo.
Eti?
Yule demu bwana kila siku yani anakuja, azipiti siku mbili anatimba mageto kwangu.
Oya, acha bwana.
Hakika nakwambia. Sasa kila akitimba mageto, mimi napiga zangu yani kama kawaida unavyojua napiga chuma.
Lazima upasuke.
Si anakuja mwenyewe bana.
Lakini mwanangu yule si mtoto wa shule mwanangu. Ogopi.
Nikwambie hivi, mimi simfuati.
Anakuja mwenyewe.
Anakuja mwenyewe.
Au sio?
Na wala simtumii mshikaji yoyote, wenyewe unajua wewe mwenyewe mshikaji.
Mtoto kautaka eh.
Mtoto kautaka.
Unyama mwanangu rasi.
Mwingi mno.
Lakini leo ndio tukutana nasi lazima nikupasue tena mara ya tano mfululizo.
Hakika.
Au sio?
Unaona hii kache?
Ah, kache kitu gani mwanangu?
Yaani kwa tilipo hii ufurukuti.
Poa mwanangu.
Hakika.
Mimi ni wa job mwanangu.
Lazima tupasuane mwanangu.
Au sio?
Hakika.
Poa.
Latifa. We Latifa.
Be. Njoo. Niambie mama mdogo.
Nataka uende sokoni.
Sawa, Naomba hiyo hela niende sasa.
Kalete viungo. Jitahidi uwahi.
Na wahi mamangu mdogo na wewe.
Shida wewe ukienda ndo umeenda.
Jamani. Naenda sasa hivi hata usiwazi.
Najitahidi.
Haya.
Nyanya, mafuta.
Sawa mama.
Sawa na pilipili.
Haya.
Ukajiona mzuri tena ukajawa kiburi.
Latifa.
Niambie mpenzi wangu.
Hivi lini na mimi utanipa show baby wangu?
Nitakupa hivi karibuni mpenzi wangu, hata usijali. Alafu hebu ndio basi nisimame nikumiss wewe.
Niua Latifa wangu wewe.
Siwezi nikakuua kipenzi changu na kuuaje kwa mfano.
Karibu sasa, niambie.
Asante, hata hivyo sina muda sana wa kukaa hapa. Nilikuwa na mahitaji yangu, nataka nyanya, pilipili na hoho.
Latifa, Latifa wewe. Oh, Latifa. Ukajiona mzuri tena ukajawa kiburi, kumbe hilo tanuli linaumaliza tu mwili. Kosa langu, yani kosa langu. Ooh, yeah. Kosa langu.
Asante baby wangu.
Karibu tena baby wangu.
Haya, bye.
Ila siku moja moja na wewe unanipa basi hela zangu.
Baby, nitakuwa nakulipa tu sasa hivi na hali ngumu, sina pesa.
Sio unajengenya unataka kunimaliza peke yako tena.
Ah, mimi naenda, nitakupa tu hata usiwazi.
Ah, basi poa.
Haya.
Salimia mdogo.
Haya.
Oh, hey, hey. Oh.
Uzuri wako na mapenzi ulionipa, ndio maana nafanya nikuimbie. Sitoweza kukuacha milele, na chombo usiniache mie.
Yaani baby una sauti nzuri unajua.
Yes.
Yaani unajitahidi sana kuimba.
Kweli baby.
Ndio maana nakupenda.
Mwalimu Majogoro. Habari yako mwalimu Kajogoro?
Salama kabisa ndugu. Habari yako?
Ah, salama. Habari za siku?
Nzuri kabisa.
Hatuonani.
Siku nyingi zimepita. Hivi Latifa siku hizi yuko wapi?
Latifa yupo.
Kwa nini haonekani shuleni?
Latifa haonekani shuleni?
Ndio.
Ha? Latifa kila siku anatoka nyumbani na anakuja shuleni.
Hamna kabisa, haonekani. Hata akionekana asubuhi, mchana haonekani.
Ah! Hai changamoto.
Kweli.
Sasa kipenzi changu,
Niambie.
ona leo umekuja, sioni maelekezo mama.
Kuhusu nini?
Kwa nini hujaniletea chakula? Unajua kabisa nimekutegemea wewe.
Unawezaje kulala na njaa mpenzi wangu na mimi nipo na unajua jinsi gani ninavyokupenda. Leo nyumbani tulipika chakula kidogo sana.
Yeah.
Kwa hivyo nitakupa pesa kidogo nilionayo hapa uende ukale magengeni. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Asante.
Changamoto kubwa sana.
Muwe makini, watoto wa kike wana changamoto kubwa sana.
Haina shida mwalimu. Nashukuru kwa taarifa hilo, nitalifanyia kazi.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia na mimi baby. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Asante baby.
Yeah. Uzuri wako na mapenzi ulionipa ndio maana nafanya nikuimbie. Sitoweza kukuacha milele, naomba usiniache mie.
Kweli maneno ya kweli hayo mpenzi.
Aminia, aminia baby.
Kumbe hilo tanuli linaumaliza tu mwili. Kosa langu, yani kosa langu.
Latifa.
Kaka.
Njoo hapa.
Shikamoo kaka.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Nilikuwa nakusubiria hapa kwa muda mrefu sana.
Ulikuwa unasubiria mimi?
Yeah.
Niambie kaka.
Latifa. Kuna tatizo gani?
Kuhusu nini kaka?
Mbona shuleni huendi mdogo wangu?
Mbona mimi kila siku naenda shule kaka?
Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Wewe yule mwalimu aliyeniambia wewe shuleni ufiki ni muongo. Latifa mdogo wangu, Latifa.
Mimi huwa naenda shule kila siku kweli kaka.
Sikiliza nikwambie. Elimu unaoichezea sasa, wenzako wanaililia, wanatamani warudi shule Latifa. Nisikilize Latifa. Elimu ndo msingi wa maisha yako. Ukicheza na elimu, umecheza na maisha yako. Angalia familia yetu jinsi ilivyo. Muangalie mama yako mdogo anavyohangaika. Mama yetu aishaondoka, amebaki huyu. Muangalie anavyohangaika. Wewe muonee huruma. Umuonee huruma Latifa?
Sawa kaka.
Usiwe kubwa jinga Latifa.
Sawa.
Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Kama umenielewa kweli, umenielewa, basi zingatia na ukwambia usome. Na kama haujanielewa basi dunia itakuonyesha Latifa.
Sawa kaka, ngoja mimi nikaendelee na majukumu yangu.
Nenda kaendelee na shughuli zako.
Haya, sawa kaka.
Zingatia hayo.
Latifa, Latifa wewe. Oh, Latifa.
Hodi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Tupo.
Wewe ndio mamake mdogo na Latifa?
Ndio.
Mwalimu mkuu kanituma hii barua nikuletee. Mimi naenda sasa.
Ah, asante.
Ah.
Ndio mama.
Mimi nimekuita hapa. Kuna hii hapa barua. Imetoka shuleni kwa kina Latifa. Kwa kweli mimi sielewi huyo mtoto sijui kawaje. Kashanichanganya.
Lakini mama, huyu Latifa amepatwa na jini gani? Mbona alikuwa msumbufu sana?
Da, kwa kweli na mimi sielewi. Utaipitia na wewe utajua nini cha kufanya.
Haya mama, nashukuru.
Haya, ngoja mimi nijiandae nitoke.
Haya.
Karibu tajiri, karibu bwana.
Asante asante.
Rangi hapa.
Ndio. Niongezee moja.
Okay, sawa.
Niongezee moja pale.
Hii rangi iko vizuri sana.
Original eh?
Sana, ila yaani rangi ni original kabisa.
Kwa nyumba yangu itang'aa.
Inakaa kwa muda mrefu sana.
Madirisha nini?
Iko sawa bwana.
Ah.
10,000 tajiri.
Sawa.
Shukuru. Karibu tena.
Asante.
Karibu sana.
Haya.
Ah, tajiri.
Ah, bwana Masele.
Vipi bwana Shafi?
Karibu bwana.
Sikumbe upo huu mtaa.
Ndugu yangu mimi nipo toka juzi.
Mwanangu mimi nimekuja mara kibao sana hapa nakuta tu.
Ah, bwana.
Naambiwa hapo mjini mwanangu. Vipi lini hapa umetinga?
Mimi nimetinga juzi.
Ndio.
Nilikimbia mjini mara moja, si unajua?
Ndio.
Kidogo hapa nilimwachia dogo, lakini dogo amezingua sana. Kwa kweli nimeacha mambo yangu bado hayaendi pia vile vile na ratiba nyingi.
Fresh, fresh, fresh.
Nimeona ni fight kwanza huku, maisha mengine yaende.
Fresh.
Vipi lakini?
Fresh.
Nyumbani wazima?
Ah, wazima kabisa.
Hivi?
Ndio.
Masele, kuna dada yako mmoja hivi. Moja. Latifa eh? Kama wakusoma hivi, alishamaliza shule?
Ah. Mama. Ah, shule bado hajamaliza, bado anaendelea na masomo.
Ah.
Lakini mimi sipendi aende shule sana yule.
Acha bwana.
Ache, mimi sitaki ya mambo ya shule.
Nikwambie kitu.
Ndio.
Mimi kama unavyoniona hapa, ofisi yangu unaiona, na hiyo ofisi bila kuwa na mwanamke haiwezi kwenda kabisa.
Mhm. Sawa.
Sio, umenielewa?
Unataka kuniambia dada yangu anataka umweke huko?
Ala. Nisikilize sasa nikupange.
Eh, sawa sawa.
Nisikilize nikupange.
Sawa.
Mimi nataka uwe shemeji yangu.
Eh?
Mimi nataka uwe shemeji yangu. Sio, unanielewa?
Uhakika, uhakika.
Nisikilize nikupange. Nisaidie kitu kimoja, sawa?
Eh.
Kwanza, dada yako ana simu?
Ndio. Ah, simu hana.
Simu hana.
Hana simu.
Asikilize.
Ndio.
Yule wa kusoma au sio? Mimi nataka kwanza nimwachishe shule.
Uhakika.
Unanielewa vizuri? Kama pesa mimi ipo nitamaliza kwa mwalimu, yaani sehemu zote niachie mimi.
Uhakika.
Cha msingi sasa, kampange sister kwanza mimi nionane naye, sawa?
Sawa.
Nataka aje amiliki hizi mali. Na kama nikimpata yule, wewe mwenyewe hapa ni bata tu, sio?
Fresh.
Unanielewa?
Kula wengi. Fanya kitu kimoja.
Ehe.
Unajua haya mambo yaendaki bure. Kama una kitu chochote mimi niache niende nikamsaundishe sister kule mwanangu, au sio?
Usiongee sana.
Niache chochote hapo.
Pesa tu.
Mm.
Tano yako, tano yake.
Sasa bosi, mbona kama ndogo hii bosi?
Nataka majibu yangu. Hiyo, sawa, nimekupa kama hela ya maji tu.
Hivi unataka ashuke malaika ndo akwambie umuelewe? Eh? Ni mara ngapi naongea tabia ya kurudi mapema hapa nyumbani? Lakini hunielewi. Sasa nakwambia hivi Latifa, nimeongea kistaarabu, kitakatifu, eh? Umeshindwa kunielewa. Sasa nakwambia kurudi nyumbani hapa mwisho ni saa 12. Ukirudi saa 2 Latifa, nakwambia ukirudi saa 2 hapa na kuvunja vunja miguu yako hiyo. Kenge wa mayai wewe.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wewe vipi? Mbona kama hivyo unanitafuta nini?
Tulia, tulia, tulia. Kwanza wewe yuko wapi?
Huyo yupo huko ndani maana alikuwa ananifokea fokea hapa sasa hivi.
Ah. Chili hapo, chili hapo. Unaona hii hela?
Ehe.
Unaona hii hela? Ah, subiri kwanza, subiri nikupange.
Hey, lete basi. Lete basi kwanza.
Subiri nikupange. Mbona una haraka wewe?
Mimi nataka kushika tu.
Hem, tulia, tulia, tulia. Sasa sikia.
Mhm.
Kuna mshefa amekuja. Ana hela kinoma yule. Umeona? Anakutaka wewe.
Amenizimikia nini?
Amekuzimikia.
Anazo pesa?
Anazo nyingi yule. Hem, cheki kwanza hii teni.
Haya basi sawa.
Hii teni ameshuka tu anakutaka wewe. Kwa hiyo jinsi ya kupata wewe, wewe mwenyewe si unajua hauna simu. Nimwambia kukupata wewe mpaka kupitia mimi mwenyewe. Kwa katoa hii 10,000 hii hapa. Tano yako, tano yangu. Na kikupata pia kuna kibunda kingine nitapata, nitapewa yani. Kwa dada yangu jipange.
Una uhakika na hela huyo mtu?
Mimi na uhakika katoka mjini.
Kweli?
Kweli?
Basi sawa.
Fanya mpango. Utaonana naye. Sitaonana naye muda gani?
Tutaonana naye jioni kwa sababu Na kazi kidogo, kwa hiyo nitaonana naye jioni, hata usijali.
Sasa fanya hizo mishemishe zako hapo, si unaosha vyombo?
Ndio.
Fanya hizo mishemishe zako haraka. Umalize hivi, kuna naye ule mshefa yule.
Basi sawa.
Hii hela naenda kutumia kwanza mimi tano yangu, hii ya kwako nitakuletea.
Angalia usije kunidhulumu tu bwana.
Ah bwana, mimi siwezi kukudhulumu, nakuletea.
Maana nawe unavyopenda hela. Haya.
Ah bwana wewe vipi?
Basi sawa.
Nina ujauzito.
Sisha.
Latifa, mimi nina ujauzito. Ee Mwenyezi Mungu, sijui ni wa nani. Nimekataa kusoma, nimejiona mimi ndo mrembo katika hichi kijiji.
Kosa langu,
Huenda itakuwa ni mimba ya Rasi.
kosa langu, kosa langu.
Je, atakubali?
Hey.
Nitamwambia nini kaka yangu?
Kosa langu, kosa langu,
Inabidi nifanye haraka niende nikazungumze na Rasi.
kosa langu.
Ananipenda sana na imani atakubali.
Majuto so mjukuu, yale aliyofanya zamani yanamgharimu. Majuto so mjukuu, yale aliyofanya zamani.